Yamenikuta. Sasa nani atanilipia ada? Unajua naenda nikitafakari nikijiuliza maswali, hata sipati majibu. Sijui ni kimbelembele gani kimenifanya nije niulize. Sasa na mimi mbona nilipandwa na hasira? Yesu, wacha nikaongee na dada Flora, labda anaweza akaja akaniombea msamaha. Nani ambaye atanilipia hii ada jamani? Ama niende kwa mama kwanza? Na mimi Rosie sikufikiria vizuri. Hebu angalia sasa. Lakini anawezaje kumpiga mama yetu? Hata kama anatulipia ada ndo ampige mama yetu? Anataka kumng'oa macho ama anataka kumng'oa masikio? Manake kile kipigo ni nusura ya kuuawa. Sijui tena mimi nitafanyaje. Lakini sasa nimeshamwagia kitumbua chenyewe mchanga. Wacha kwanza niende kwa mama, labda yawezekana akaniambia chochote.
Naona bwana mkubwa ameshaondoka, umeamua kunitafuta, si ndio? Tina, mbona unanifanyia hivyo? Kwa sababu sina hela na kutegemea, ndo unaamua unichanganye na ule mzee, hmm? Unaona mimi nafaa kabisa kuchanganywa na ule mzee? Tina, mbona penzi langu kwako ulioni? Umepigwa upofu wa pesa, au kwa sababu unajua mimi Jerry sina chochote cha kukupa, ndio maana unanifanyia hivi? Tambua na mimi nina moyo, manake muda ukinitaka, ukiwa unataka kunitumia kwa matumizi yako unaniita, ukiwa unitaki tena unanifukuza. Hata mimi nilikuwa na mpenzi, lakini nilimtendea matendo maovu kwa sababu yako, nikijua kwamba Tina tayari uko kabisa kamili kuwa na mimi. Kumbe hata mimi mwenyewe unanitumia kama bigiji ambayo imeisha utamu tu na kunitema huko, si ndio?
Sijakuita hapa uje unieleze maneno yako ambayo unazungumza. Hayo maneno ni ya kwako, utazungumza nao wajinga wenzio. Mimi sina muda huo. Jerison, nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nataka turudiane ili niweze kumfukuza ule mzee katika maisha yangu, kwa sababu sioni umuhimu wake kwangu. Amekuwa ananikatazia kila kitu ambacho ninachotaka kukifanya, akijidai anataka niache kazi yangu. Anategemea nikiacha kampuni yangu alafu itakuwaje? Anataka ninyanyase, anataka nigeuze mama wa nyumbani, anataka anisugulishe sufuria mpaka kucha zing'oke. No, I don't have that time. Na nimemwambia tena yule mzee, lakini naona ataendelea kunigasi mpaka aone kidume mwenzie. Na wewe unatakiwa ukaze, sio umelegea legea kila wakati. Unatakiwa ungurume sauti ya kiume, umesikia wewe? Ili yule mwanaume aweze kuondoka katika maisha yangu.
Ona sasa, ona sasa mambo ambayo unazungumza. Ina maana mimi umenileta, unataka kunirudia kwa sababu ili nimfukuze huyo mzee wako, alafu nikishamfukuza nami unifukuze, si ndio? Tina, wacha mambo yako. Mimi nakupenda wewe, lakini sitaki kuwa fagio la kufukuzia wengine. Kama bado uko unampenda huyo mzee, endelea na huyo mzee. Mimi ulienda mpaka ukazungumza na mchumba wangu ambaye tayari nilikuwa niko tayari kwenda kulipiana naye posa, lakini wapi, ulimwondoa katika maisha yangu, nami nikamwondoa katika maisha yangu. Mpaka sasa hivi mwanamke ambaye alikuwa ananitunza nilimfukuza. Kwa sababu gani? Ya kwako wewe. Zawadi alikuwepo ni mwanamke bwana, alikuwa ananihudumia vitu vingi na alikuwa ananivumilia kwa dhiki ambazo nilikuwa nazo. Jeuri nilianza mimi Jerison, na ndio maana napata adhabu isiyoisha.
Ndiyo maana kila siku waga nakwambia wewe ni mpumbavu, huna akili. Umekaa kwenye gari yangu na kuanza kumsifia mwanamke mwingine. Unataka nikushushe? Nikushushe na kuuliza? Kazi niliyokupa ni moja. Kama unataka kuendelea kuwa na mimi Tina, kazi niliyokupa ni hiyo. Hayo mambo mengine mkimalizana, utaenda kumaliza shughuli yako. Mimi hainihusu hata kidogo. Na pia kitu kingine, sio unipangie majukumu. Mimi ndo nitakuwa napanga, kwa sababu mimi ndo mwenye pesa. Jerry, nakujua vizuri, huna hata kazi moja ambayo unataka kufanya wala unayoweza kufanya zaidi ya kuwa tegemezi. So what do you think? Kazi ninazotaka mimi ndizo utakazofanya. Na by the way, nataka nikufanye uwe driver wangu. Yes, hapo utakuwa kazini. Tukirudi nyumbani utafanya majukumu ya nyumbani. Are you okay for that?
Boss, umeniita. Ni ile kazi ya wale jamaa ama kuna kazi nyingine? Kwa sababu kama ni wale jamaa tayari tunakaribia kukamilisha na tayari nakaribia kukukabidhi kazi. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa maadam, kila kitu kitakuwa sawa, tena sawa kabisa. Na tumehakikisha mimi na Jessica tumeifanya kwa ustadi mkubwa kabisa. Lakini madam, juzi kabla haujaniambia shida yako, nilikutana na wenzetu ambao tuliwaondoa hapa na waliomba waweze kurejea tena kama kuna nafasi zao, kwa sababu wametambua makosa yao na wameona sio vizuri wao kuweza kukaa na kinyongo wakati jambo walilolifanya halikuwa lizuri, na ndio maana nimekufikishia bosi wangu. Hapana, nina kazi nyingine, lakini ile pia nimepitia na nimeona mnafanya vizuri, kwa hiyo hakuna shida kwa hilo. Kuhusiana na wale ambao tumewaondoa pamoja na rafiki yako, si ndio? Hapana, siwezi kuwarudisha tena. Hata kama wataomba msamaha, ni bora wafanye kazi nyingine. Mimi Shanteli sina kitu kingine cha kuweza kuwapatia, kwa sababu mimi napenda mtu ambaye anafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa, bila kiburi, bila kupelekeshwa, na akajituma kwa moyo mmoja. Walinikosea sana. Kuwarejesha katika kampuni ni sawasawa na kukubali mapungufu yangu. Hapana, wale waache kwanza, dunia haijawapiga. Wale najua wameamua kurudi kwa sababu kwa Tina kule mambo yaliharibika baada ya kuiba ile michoro yetu. Hapana, waache. Waache kabisa, tena waende. Bila kusahau Gabriela, nitatoka kidogo, nina maongezi na watu wawili watatu, kwa hiyo nitakuachia ofisi kama kawaida. Kakaangu Dorian ameenda nyumbani, mtabaki nyinyi hapa ofisini mkiwa manage hao wengine. Hakikisheni, mimi mnajua kabisa sipendi story wakati mnafanya kazi. Fanya kazi kwanza, story zije baadaye. Ukishafanya kazi yako, ukipiga story, hakuna mtu ambaye atakuuliza. Kwa hiyo hakikisha kabisa hawa wengine wanafanya kazi ipasavyo, kwa sababu kuna wengine hapa bila kuwasimamia hakuna wanachokifanya. Watakuja kunisababishia matatizo ya kuiangusha kampuni ambayo nimeitengeneza kwa kipindi kirefu sana. Siko tayari kwa hilo na unalijua. Kwa hiyo ngoja mimi niende huku nakoelekea, nikiwahi kurudi nitapita, lakini ukiona kimya jua nimeenda nyumbani. And by the way, nitakutumia message nikiwa naenda nyumbani.
Vipi Yasinta, ulifanikiwa kumwona? Na je, uliongea na Sara? Amekubali kunisamehe. Amekwambia natoka lini hapa gerezani? Na pia alikubali kukusaidia? Ha? Mbona unanitizama kwa macho ambayo hayana matumaini? We niambie tu alichokwambia, kwa sababu mimi nitakubaliana na kila hali kutokana na yale ambayo nilimpitisha. Niko tayari na tayari nimeshaingia katika kifungo changu. Kwa hiyo chochote utakachoniambia hakitabadilisha maana, wala usijali kwa hilo. Hebu nikuulize, je, umefanikiwa kumwona? Kwa sababu hiko ndo kitu cha kwanza. Hayo mengine yatakuja baada ya jibu hilo kupatikana.
Ndiyo baba, nimefanikiwa kumwona, lakini inavyoonekana hayuko tayari kukusamehe kwa sasa. Bado ana kidonda ndani ya moyo wake. Pole baba kwa kukwambia hivyo, lakini hivyo ndivyo ambavyo mimi niliona. Baba, wacha nikuambie, mwache kwanza apunguze hasira na uchungu ambayo yuko nao. Alafu akishapunguza uchungu na hasira ambayo yuko nayo, tutarudi tena kwenda kuzungumza naye. Najua tu atakubali. Lakini baba, mimi amesema atanisaidia, nami nisubiri kwanza. Hakinisaidia mimi, nami nitakusaidia baba, kwa sababu umefanyika njia katika maisha yangu. Haijalishi kwamba uko katika shida kiasi gani na umetenda maovu kiasi gani. Sisi sote ni wa Mungu, hata mimi nina maovu yangu, lakini natambua hata Sara atakuja kukusamehe tu siku moja.
Nashukuru kama amekubali kukusaidia. Hapo amenitoa mzigo mmoja.
Nilikuwa nafikiria namna gani ya kuweza kukusaidia na nitawezaje wakati mimi niko humu ndani. Ukishafungwa humu ndani, unapoteza haki ya kufanya kila kitu. Sina uwezo wa kujua dunia ya huko nje inaendaje. Mimi sasa hivi nina habari za wafungwa na habari zangu mwenyewe zinazonihusu. Nilikuwa naogopa kukuacha katika mikono ya Maua mke wangu, kwa sababu najua ni mtu ambaye ni mwovu na anaweza akakufanyia kitu kibaya muda na wakati wowote. Lakini maadamu amesema atakusaidia, mi naamini atakusaidia na utatoka katika shida ambazo uko nazo. Pole, sikuweza kukusaidia mimi, lakini naamini pia ukiwa kwa Sara utakuwa katika mikono ambayo ni salama, kwa sababu pia yeye alikuwepo mfanyakazi wa ndani na sasa ameweza kufika pale alipo kwa juhudi ambazo yuko nazo. Nasikia alikuja kusoma. Kwa hiyo hata wewe akikuonyesha njia ni lazima utafika sehemu.
Ali umekuja unipeleke hapo chooni. Nilikuwa najaribu kukaa kwenye hii wheelchair ili iweze kunisogeza mpaka nifike hapo chooni. Unajua tokea dada yako anipige siwezi kutembea vizuri. Nakumbuka mara ya mwisho ulionyesha jeuri na kiburi. Ni nini ambacho kimekurudisha hospitalini kwangu? Eh? Wakati hutaki kuja kuniona, unasema mimi ndo nimemuua baba yako. Umeshapandikizwa chuki. Sitaki kuona mtoto wa Joseph hapa. Sina undugu na nyie, na mimi sio shangazi yenu. Unaweza ukanipeleka chooni nikisha maliza haja zangu, ukanirudisha, na kuanzia leo ikawa mwanzo na mwisho mimi na wewe kuweza kuonana. Sitaki, sitaki mtu yoyote asogee karibu na mimi mwenye damu inayotoka na Joseph kabisa. Hivi shangazi, umechanganyikiwa? Mi nikupeleke chooni, utajikojolea hapo hapo ulipo. Sijamalizana na wewe. Nilikwambia ni mpaka nimalizane na wewe, na wewe hauna ruhusa kuniambia kwamba mimi nije hospitali ama nisije. Mimi Sharon ndo ambaye naamua. Wewe kama nani unaniambia? Hebu kalisha makalio hapo, utakojoa kwenye wheelchair. Na kama unafikiri ni rahisi namna hiyo, sogeza wheelchair uondoke. Kama umeweza kushuka na kukaa kwenye hiyo wheelchair, utashindwa kweli kwenda kukojoa? Nenda kakojoe, lakini itabidi unisikilize wewe, mwenda wazimu, mwanamke mwenye roho mbaya unayetaka kumuua kakako kwa ajili ya mali. Wacha nikupe taarifa, huu ni muhtasari tu, habari utajisomesha mwenyewe. Sikiliza nikwambie, nimeamua hivi, nyumba ambayo ulikuwa unaishi nimeshaiuza. Hakuna hata mtoto wako mwenyewe hatokaa pale. Ni ndugu zangu ndio, lakini nimeiuza kwa sababu ilikuwa ni mali ya baba yetu. Na najua unajiuliza kadi nimeitoa wapi. Kumbuka my dad ana funguo za ile nyumba. Wewe ulikuwa una copy and my dad has original. Kwa hiyo nimechukua ile original, nimekwenda nimeuza na kila kitu. Nimempa na hati yake. Sasa my dear auntie, ukirudi pale hauna mahali pa kukaa. Tafuta watoto wako uambie wakujengee nyumba. Sio babangu amekujengea nyumba alafu nakuja unataka kumuua. Hivi Sharon, nani amekwambia ufanye hayo? Yaani nilikuona kama mwanamke mjinga, lakini kumbe wewe ndo umekuja kuwa kisirani kuliko hata huyo dadako. Umesubutu kunilaza nje nyumba ambayo nilishughulikia maisha yangu yote. Baba yako akanikabidhi ile ilikuwa ni nyumba yangu, umeenda kuiuza, si ndio Sharon? Unataka laana kutoka kwangu? Wacha nikwambie sasa, utatanga na maisha yako yote, hautokaa uolewe. Yaani utateseka na hii dunia, utaenda huku, utaenda kule, utapakutana na watu wakorofi. Wacha uone sasa. Yaani umeamua kunilaza nje nje. Hey, ndo maana nasema sina undugu na Joseph. Hii familia ya Joseph imenifika mwisho, na siku nikifa, nikifika huko mbinguni mtapata shida sana. Na nakwambia, wacha nikwambie, mimi leo hii hata nikifa msinizike. Akili yangu ilinituma nifanye hivyo, na wewe hukupaswa kuniambia nifanye nini. Mimi nilijua kilichokuwa sahihi cha kufanya. Sasa sikiliza nikwambie, wewe si jeuri, mimi ni jeuri zaidi yako, na huna mahali popote kwa kushtaki.
Kwa sababu I have every right to sell it. Ni nyumba ya dadi wangu, sio ya kwako. Sasa naona unanipigia tu kelele hapa. Nimeshamaliza pigo langu la kwanza. Ulikuwa unaniona kama Taira, eh? Taira, narudia tena, mimi Taira Sharon nimeuza ile nyumba. Utalala nje, na nakuhakikishia jua itakuwa la kwako, mvua itakuwa ya kwako, na kila kitu, hata upepo utakuwa wa kwako. Kwa heri shangazi, subiri pigo la pili, ni mpaka ufe. Utajiua mwenyewe, sitokuua mimi. Zawadi, nimekumbuka. Naomba uniletee zile taarifa zote ambazo ulitakiwa kunipa za kuhusiana na payment za wafanyakazi. Kuna vitu ambavyo nataka nirekebishe, alafu kuna nataka niweke katika faili zangu, na then unatakiwa pia unitumie na soft copy. Na pia kuna kazi ambayo nataka uje ofisini kwangu uweze kuiona na uweze kunishauri tunafanyaje katika masuala ya finance. Najua wewe ni mzuri katika masuala hayo na utanisaidia kwa vizuri sana. Sawa madam, usijali kwa hilo. Nitakuja ofisini kwako. Kwa sasa naomba nikakamilishe kitu kimoja and then nitakutumia soft copy, then nitakuja ili tuweze kuja nije niangalie hiyo kazi pia. Kwa hiyo usijali, tuko pamoja. Afadhali umekuja. Nilikuwa namsubiri mtu yoyote kutoka katika hii nyumba, lakini nilikuwa naona haifunguliwi. And then naona wageni wamekuja, wameingiza vitu vyao. Mama yako ameenda wapi? Ha? Mbona simwelewi? Kuna vitu aliniahidi tukafanya naye jambo, nikajua basi ataenda kulikamilisha jambo hilo. Mbona hata kufanya afanyi sasa? Mama yako yuko wapi? Eh? Eti Rosie, umesema huku nyumbani kwetu kuna watu wengine wapya au watu wapya wanatoka wapi? Wakati hii nyumba mjomba alimkabidhi mama yangu. Wewe usinichanganye. Alafu we na mama mlifanya kitu gani? Mama amesafiri. We na mama mlikuwa mna makubaliano gani? Kama mna makubaliano yoyote, bora uniambie mimi niweze kukusaidia. Na kama unamsubiri mama, utamsubiri milele mpaka jua la kiama likuangukie.